Muonekano wa Khadija Kopa unaendelea kubadilika sasa hivi. Mtoto wake Official Zuchu anaendelea kumfanya aonekane kijana na aonekane mrembo sana sana sana. Hapa watu wanazungumza kwamba Khadija Kopa amekuwa kama mama fulani hivi ambaye ana miaka 40 au 50 hivi, kutokana na hii video ambayo imepostiwa na mtoto wake Official Zuchu. Na hii ilikuwa ni moja kati ya makeup ambayo aliipaka kwenye ngoma ya Zuchu ile Nani Remix ambayo ameifanya na Isnobi Remix. And of course ilikuja kuzua gumzo kubwa sana kumuona Khadija Kopa kama akawa vixen kwenye hiyo video na vitu kama hivyo, watu wengi sana walizungumzia. Sasa muonekano hapa wa Khadija Kopa ni muonekano tofauti sana na video na picha ambazo waga anaziposti mwenyewe. Nataka nikuoneshe tu hapa huyu real Khadija Kopa ambaye yeye mwenyewe waga anaposti picha na video zake. Sasa huyu ni Khadija Kopa ambaye unamuona hapa, of course. Huyu ni Khadija Kopa ambaye sisi tunamfahamu. Sasa inaonekana Zuchu kafanya kazi kubwa sana ya kumbadilisha mama yake mpaka kuwa hapa. Umeona hiyo picha ambayo nimekuonesha na hii video ambayo inaonekana hapa, na huyu ni makeup artist ambaye amefanya poa sana, anaitwa Emal Girls. Of course nataka nimwangalie hapa kazi ambazo anazifanya. Of course huyu ni makeup artist ambaye amefanya kazi ya kumng'arisha huyu mama yake Zuchu Khadija Kopa. Ukiangalia kwenye peji yake hapa, sio mtu ambaye anafanya kazi na mastaa wengi sana. Naona niki scroll hapa chini, mstaa ambaye amefanya naye kazi ni Zuchu na huyo mama yake of course Khadija Kopa kwenye hiyo video. So I don't know Zuchu alipata nguvu wapi ya kumwamini sana huyo makeup artist. Naona hapa pia ameshawahi kumfanyia Zuchu hiyo makeup artist, of course ashawahi kumpaka hiyo makeup na alikuwa poa zaidi, ndio maana ameamua kumwamini kwenye hiyo ngoma ya Nani na kuamua kumng'arisha mama yake. Of course kang'aa kinoma noma. Nikimwangalia hapa kwenye hii video, of course anaonekana yuko vizuri sana. Sasa kuna watu wengi sana ambao wamejitokeza baada ya kuona hii video ya mama yake Khadija Kopa na kuja kucomment hapa chini, wameonesha hisia zao kwamba mama akapendeza kinoma noma, na comment hii posti na muda mchache sana na kama sekunde 18 hivi, na comment ambazo zimekuja kushuka hapa chini ni kama comment 100. Man, so amazing. Nataka nikusomee tu hapa hizi comment za wananzengo ambao wamecomment hapa. Namuona Wema Sepetu amekuja kucomment mzuri sana, mashallah, nampenda. Of course kisio kawaida kuona Wema Sepetu akicomment kwenye posti za Zuchu, na huu ni ushawishi of course wa mama. Ameona mama amependeza na yeye akaamua comment hapa, and of course Zuchu haja reply, lakini pia namuona Dida Shaib amekuja kucomment, ameandika mzuri aswa mashallah, akaweka na vimoji vya makopa kopa vingi sana. Of course huyu mama Khadija Kopa anaonekana kukubalika na watu wengi pia, lakini hii comment, hii posti Zuchu aliposti na caption, sikukusomea hii caption, ameandika my beautiful queen, my heart in human form, malkia mamangu ni mzuri sana, Khadija Kopa living legend, young sisi, akaja kumtag hapo the best more hands down. Sasa naendelea kwa kusomea pia his comment za wananzengo ambao wamekuja kumpongeza Khadija Kopa. Wewe pia unaweza ukampongeza hapo kutokana na huo muonekano ambao umeonekana hapo, yani kaonekana vizuri sana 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 huyu Khadija Kopa of course. Namuona pia huyu ameandika mbona hukurithi huzuri wa mama, kwamba huyu anamaanisha kwamba huyu Zuchu labda ni mbaya tofauti na mama yake. Hizo ni comment za wananzengo. Huyu amekuja kuandika ni mzuri ndio, sasa mbona shehe alipokuambiaga utakuwa kama yeye ulikuwa ulikasirika? Of course kuna shehe ambaye alimwambiaga Official Zuchu atakuwa kama mama yake, yeye alikasirika, labda kutokana na vitu gani ambavyo aliviangalia yeye. Of course huyu pia akaja kucomment hapa, anaandika mbona hapo kwenye ha kama umekamia kusema maneno hayo, it giving Queen Charlotte, uzuri wako unakufanya usizeeke malkia, na kupenda sana mimi mama Zuhura. Wamekuja kuandika hapa da tusijichubue jamani, cheki ngozi yake. And of course wewe umekuja kuandika pia Queen Chocolate wa Bongo. Of course watu wengi pia wamekuja kuonesha hapa reaction zao wakiwemo mastaa tofauti tofauti baada ya kuona hii posti ya mamake Zuchu Khadija Kopa ambaye ameonekana kupendeza sana, hii makeup imemkaa sana, na huyu makeup artist anaonekana kufanya kazi kubwa sana, anaupiga mwingi hii makeup ambayo imewekwa hapa.
Ni makeup fulani hivi ambayo imemkaa na imeendana na rangi ya Khadija Kopa. Unajua kuna makeup artist wengine ambao wanapaka makeup, wanaweka makeup tofauti na rangi ya mtu ambaye anakuwa yuko hivyo na rangi yake. Sasa hii makeup ambayo imewekwa hapo imemkaa kinoma noma huyo official Khadija Kopa, na rangi ya mavazi ambayo ameyavaa vimeendana kinoma noma ni na mtoto wake pia hizo rangi zinafanana, wamependeza sana sana. Wewe pia unaweza kuniandikia comment yako hapo kuhusiana na hiyo post ambayo ameposti Zuchu na muonekano wa Khadija Kopa of course, ambaye amekuja kupetu akicomment kwenye posti za Zuchu, na huu ni ushawishi of course wa mama. Ameona mama amependeza na yeye akaamua comment hapa, and of course Zuchu haja reply, lakini pia namuona Dida Shaib amekuja kucomment, ameandika mzuri aswa mashallah, akaweka na vimoji vya makopa kopa vingi sana. Of course huyu mama Khadija Kopa anaonekana kukubalika na watu wengi pia, lakini hii comment, hii posti Zuchu alipost na caption, sikukusomea hii caption, ameandika my beautiful queen, my heart in human form, malkia mamangu ni mzuri sana, Khadija Kopa living legend, young sisi, akija kumtag hapo the best more hands down. Sasa naendelea kwa kusomea pia his comment za wananzengo ambao wamekuja kumpongeza Khadija Kopa. Wewe pia unaweza ukampongeza hapo kutokana na huo muonekano ambao umeonekana hapo, yani kaonekana vizuri sana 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 huyu Khadija Kopa of course. Namuona pia huyu ameandika mbona hukurithi huzuri wa mama, kwamba huyu anamaanisha kwamba huyu Zuchu labda ni mbaya tofauti na mama yake. Hizo ni comment za wananzengo. Huyu amekuja kuandika ni mzuri ndio, sasa mbona shehe alipokuambiaga utakuwa kama yeye ulikuwa ulikasirika. Of course kuna shehe ambaye alimwambiaga official Zuchu atakuwa kama mama yake, yeye alikasirika, labda kutokana na vitu gani ambavyo aliviangalia yeye of course. Huyu pia akaja kucomment hapa, anaandika mbona hapo kwenye ha kama umekamia kusema maneno hayo, it giving Queen Charlotte, uzuri wako unakufanya usizeeke malkia, nakupenda sana mimi mama Zuhura. Amekuja kuandika hapa da tusijichubue jamani, cheki ngozi yake. And of course wewe umekuja kuandika pia Queen Chocolate wa Bongo. Of course watu wengi pia wamekuja kuonesha hapa reaction zao wakiwemo mastaa tofauti tofauti baada ya kuona hii posti ya mamake Zuchu Khadija Kopa ambaye ameonekana kupendeza sana, hii makeup imemkaa sana, na huyu makeup artist anaonekana kufanya kazi kubwa sana, anaupiga mwingi. Hii makeup ambayo imewekwa hapa ni makeup fulani hivi ambayo imemkaa na imeendana na rangi ya Khadija Kopa. Unajua kuna makeup artist wengine ambao wanapaka makeup, wanaweka makeup tofauti na rangi ya mtu ambaye anakuwa yuko hivyo na rangi yake. Sasa hii makeup ambayo imewekwa hapo imemkaa kinoma noma huyo official Khadija Kopa, na rangi ya mavazi ambayo ameyavaa vimeendana kinoma noma ni na mtoto wake pia hizo rangi zinafanana, wamependeza sana sana. Wewe pia unaweza kuniandikia comment yako hapo kuhusiana na hiyo post ambayo ameposti Zuchu na muonekano wa Khadija Kopa of course, ambaye amekuja kuwa video vixen kwenye hiyo ngoma na kaupiga mwingi sana sana sana. Unaweza kuniandikia comment yako hapo kwa video vixen kwenye hiyo ngoma na kaupiga mwingi sana sana sana. Unaweza kuniandikia comment yako hapo then tukaweza kwenda sawa. Subscribe na make sure turn on alama notification ili kwa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Hii ni The Third TV, endelea kusalia hapa kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Chao chao.